Our young people, our young, that in our nation, we are opening up today a breakthrough that in our nation there shall be abundance of opportunity for our young people. Hallelujah. Number three. Number three. The reason into why I agreed that you come here, it is for our youths to retrace their direction into the destiny. Hallelujah. And now, because our young people have decided, wacha niwaambie kitu kimoja na mtulie, sawa sawa. Kama kuna kitu cha maana kimefanyika ni kuona vijana wetu sasa mumejua njia. Na hiyo njia ni hii. Mnanisikiza? Hiyo njia ni hii. Number one, you cannot do it without God. Our nation cannot stand without God. Our families cannot stand without God. Na kwa sababu mmekubali kurudi katika nyumba ya Mungu, Baba yetu wa mbinguni atawasimamisha. La pili, now listen. Now listen. Another thing. Mnaweza keti, walio na mahali pa kuketi. Nitawapanga. Mimi ni baba yenu, nitawapanga, sawa? Haya, ningependa kuomba. Haya, kidogo. Ningependa kuomba kidogo. Walio upande huu. Walio upande huu. Amen. Kwa sababu kanisa letu limekuwa ndogo leo, muniwie radhi. Walio upande huu tutatumia hii screen, ndio hawa ndugu zetu wasimame tu mahali walipo. Sawa sawa. Tujaribu kutumia hiyo screen na hii nyingine. Are we together? Haya, sasa sikilizeni. Sikilizeni hapa. Number 2. Amen. Mimi sitawaweka sana. Leo hakuna mambo mingi. Leo ni kubadilisha maisha ya hii familia. Are we together? La pili. Haya. Walio na vuvuzela, wacha niwaonyeshe vile tutafanya. Let me teach you what we will do. Sawa sawa. We want to set up a good example to this nation. Ya kwamba vijana wetu si vijana wa fujo na wanajua kujipanga. Haya, vile tutafanya ni hivi. Angalia jirani yako. Mwambie, angalia jirani yako mwambie, ukishangilia unashangilia once, unanyamaza. Haya, number 2. Ukifulisha vuvuzela Unaifurisha once na nyamaza. Sawa? Haya. Hii grupu iko hapa, tusikizane. From now on hakuna kuongea, mnisikize. Si mlikuja niwape mwelekeo? Are we together? Now, listen to this. Kuna kitu kimoja nataka kitokee vizuri leo. Vijana wa Kenya tumeamua kutoenda barabara ya vurugu. And we have decided from now on, we are now leaning into compassion. That compassion is what I want it to sound today. Hakuna siku utakunywa tear gas ukienda kusaidia mwenzako. Si ni ukweli? Hakuna siku utawahi pigwa risasi ukienda kubadilisha maisha ya mwenzako. Are we together? Now, before I bring you into the attention of the day, so that we understand the reason into why Bishop Ben, Kenyans for Kenyans, Kenyans Gen Zs, do the culture, business people are here. Now listen. Mumeniomba tupatiane mwelekeo. Na mnajua tukitoka hapa JCM leo, after changing the life of Kaluma's family, and this is part of the good news. Wakati mlisema mnakuja, MC Chris aliwaambia that Bishop Ben is a very serious man when it comes to compassion. Na mnajua nimekuwa na wakati mgumu wa kuzika vijana wetu baada ya maandamano. Na sitaki hilo jambo lijirudie tena. Mimi nataka kushikanisha maharusi yenu. Mimi nataka kuja graduation zenu. Mimi nataka muniletee watoto wenu hapa ni dedicate. Mimi nataka kuja kubariki biashara zenu. Sitazika kijana Mkenya tena. Are we together? We are here to reclaim our lives. We are here to reclaim our direction. We are here to reclaim our destinies. Listen. Wakati mlinituma na mkaniambia Bishop Ben, be our father in compassion, kwa sababu tumeona vile unafanya. Now listen. Part of the success that we are going to achieve, we all know that Kaluma Boy is 17 years old. We all know as we change the life of his family, he must be the greatest beneficiary of what we are doing today. And so, I want to announce that Kaluma Boy will be joining university. Where is Kaluma? Kaluma aje hapa. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu Umetutoa mbali.
Ukatushika
Mkono Mungu.
Uliona pekee.
Chini, chini, chini. Tumeuona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali,
Ukatushika mkono mahali uliona pekee.
Chini hata juu,
Watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Kutoka chini.
Tutasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Amen. Now, are you listening to this? This is part of the good news today. Can you say A? Dr. Christopher Mutembei is the Vice Chancellor of the East African University. And this morning, he has confirmed that Kaluma Boy has been granted a full scholarship in the East African University. And Kaluma Boy will undertake a course in sales and marketing to enhance his skills in digital marketing. And so, be ready. Very soon, we are all going to pick him for graduation in some years to come. And this is because of you. This is because of you. Let us celebrate Jesus because of this.